Meanwhile, Deputy President William Ruto today joined faithfuls at the Mathaithi PCEA Church in Nyeri for the Sunday service. He's currently, or rather he was speaking earlier, but let's cross over and have a listen in.
Msupport. Wacha nione kwa mikono yenu. Nimukamuriganirwo. Nimukamuriganirwo. Mutikimuonie na moko manyu. Asante sana. God bless you.
Haya, Mheshimiwa Liza Chelule kutoka Nakuru, Women Rep wa Nakuru. Akina mama wakuagi na mambo mengi tu ni salamu, eh? Tafadhali mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa DP wetu na governor, viongozi wote ambaye umetoka pamoja na sisi na viongozi ya kanisa, hamjambo. Mwathani orogocwo, munisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Chamge chamge goge. Nachukua tu nafasi yangu ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hapa. Tunamshukuru kwa mambo mengi ambayo anatutendea kama nchi. Leo tumefika hapa tu, mimi mwenyewe kwanza nimefika hapa sababu tatu. Kusema asante sana kwa kupatia nafasi mjumbe wenu ambaye amesimama nyuma yangu, Bwana Gachagua. Yeye ni mtu, ni kiongozi ambaye amefika kwetu Nakuru. Mnajua Nakuru County ni wapi? Huyu kiongozi amefika Nakuru County na amefanya kazi na sisi. Kwa hivyo mkituona tukiwa hapa ni kama negoshoka mwoko. Alafu niko hapa tena kusema asante sana kwa kumchagua Mheshimiwa Mukami, mama mwenzangu ambaye anapanga kuja kwetu mwezi wa 9 tufanye kazi pamoja. Lengo letu kama viongozi ni kushikanisha watu ya Kenya pamoja. Lengo letu kama viongozi na wananchi wa Kenya ni kushikanisha watu wakae pamoja. Tore hamwe kana niatia. Mimi kuna kitu moja ambaye nimefurahia leo ambaye itanipatia leo niwe na toro. Mnajua toro itanipatia niwe na usingizi. Ni kwamba mambo ambaye magazeti wanasema ni kama kutenganisha wananchi wa Kenya. Yale mambo tunasikia Rift Valley, saa zingine inasemekana Nyeri kwenake kwenake kwenake, lakini leo nimeona upendo wenu na nimeona hamtabadilisha. Togotie hamwe kana ni atia. Nakuru tuko pamoja. Salamu za Nakuru, ninaamini tutakuja hapa siku nyingine na mtakuja huko kwetu. Mungu awabariki sana. Niye jetagwa Liz Chelule Wanjiru. Nega muno murathimwo.
Mheshimiwa Anthony.